Baada ya kuwa na chesi kivuruge katika kijiji cha E3, leo hii tupo katika kijiwe cha kijiji cha F3. Tumekuja kupiga na baadhi ya vijana wanaoishi katika kijiji hiki story moja mbili tatu. Bana kaka, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Hapo hapo mzima
Mzima, anaongea na mkali wenu Mwando the Boss.
au sio? Vipi mchezo unaendaje huu?
Mchezo kama unavyoona hapa, ushindi napenda kuchukua muda si mrefu tu hapa.
Unategemea kushinda, lakini naona kama mchezo kwa upande wenu mmebebelewa hivi.
Uangalie vizuri mchezo ukiwa hivi ndo tunabebelea tunavyocheza hapa sisi.
Okay, poa, tuachane na hayo. Nafikiri wewe ni mkaaji wa kijiji hiki au sio?
Mimi nikaja kijiji.
Sisi tulikuwa tunataka kuwafahamisha watazamaji wanaofuatilia TV ya Jamii na Maendeleo kuwa kwamba wanakijiji wa kijiji hiki mnaishije zaidi sana.
Sisi kwenye kijiji hichi tunashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuishi na upendo na usalama. Najua kwenye kijiji hichi siwezi kusema kuna matatizo yoyote, tuko sawa.
Okay, poa. Naam, lakini vipi unaweza ukatoa ushauri gani kwa vijana wale ambao unawaona kama maisha yao yameegemea katika nafasi ambazo wewe unaona sio nzuri?
Kama sehemu gani kwanza?
Mfano nafikiri kwanza wewe ni mtu mzima, unaelewa kwamba ninapokuambia vitu vibaya viko wapi, unaelewa viko wapi, na vitu vizuri viko wapi, unaelewa viko wapi. Kwa wale vijana ambao unawaona kama wameegemea kwenye mazingira mabaya mabovu, unaweza ukawashauria kama wizi ya vitu kama hivyo.
Kuvuta bangi au unaweza kuambia waache vilevi, sio vizuri kwa sababu huwa vinaathiri mwili wa binadamu, kama bangi, tuseme pombe, tuseme hata kuiba, sio vizuri. Mimi ningewashauri waache.
Bana vijana, kama mlivyosikia, jamaa anaitwa Mkali wenu the Boss amesema kwamba acheni na masuala ya uwizi, na ni kweli kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa vinafupisha maisha ya binadamu. Nafikiri vijana ni wengi hapa, labda tunaweza tukagusa story na kijana mwingine hapa ambaye anacheza upande wa pili. Bana kaka, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Naona mshikaji amesema kwamba mmebebelewa kweli, wanakaribia kuwapiga.
Hamna, hiyo ni kiki hiyo.
Labda kwa majina unaitwaje?
Mimi kwa majina yangu naitwa Rashidi Bawili. Mimi ni mkaji wa J3.
Labda na wewe unaweza ukawa na jambo la kuwashauri vijana wenzetu ambao wanakuwa wanaishi kwenye mazingira ambao sio sawa, labda una neno ambalo unaweza kuwaambia.
Ndiyo na neno kumwambia, ila samahani, ingali nacheza. Ingali kwenye game.
Kwa hiyo utawaambia hilo neno baada ya kumaliza game. Wewe liongee tu hilo neno. Mbona tumepiga story na brother hapa, ameongea na alikuwepo kwenye game, au ndo umekubali kweli nyewe mtashindwa? Maana kama unaogopa hivi.
Hamna kuogopa, hamna, sijaogopa, ila tu najua kwenye mchezo lazima ugeuke kwenye mawazo mawili, ila nitajitahidi kwanza niongee alafu ndo nitacheza. Mambo ulisema kuhusu kwa vijana ambao wanavutafuta vileo, sio vizuri kivile, kwa sababu asilimia vijana wengi humu kambini wanaathirika sana kwa kuvuta sigara ama kunywa pombe kupita kiasi. Kivile sio vizuri, kwa sababu kileo kinaathiri hata maisha baadaye, kwa sababu mtu anaweza kutoshirikiana kwenye mawazo mzuri, kutafuta hela ama vinginevyo, kwa sababu ya kutokuwa na akili ya kutafuta kupitia vileo. Kwa hiyo lengo langu ama ushauri wangu kwao ni kuacha tu, waache waangamie wenyewe, maana washaambiwa, washakataa.
Haya, poa poa, tunashukuru kwa ushauri wenu. Ya kwa nyinyi vijana ambao mnajihusisha na masuala ya vilevi, mmeshauriwa kuwa kwamba acheni, na kwa yule ambaye atakuwa na masikio magumu, basi kama alivyoongea brother amesema kwamba tu wamwache aangamie kwa sababu kachagua kuangamia. Tumeshukuru kwa muda wenu.
Tumeshukuru, tunasema asante sana. Hii ni Jamii na Maendeleo TV ikiripoti kutoka kambini Nyarugusu. Tutakutana hata kwa siku nyingine, Mungu akisaidia. Ebala, bado tupo kwenye kijiji kile kile na kwenye pitapita tumeweza kukutana na dada yetu hapa, yupo anafanyafanya usafi, tukamuomba muda kidogo wa kupiga wengi wengi. Vipi au mabinti wenzako unaweza ukawapa ujumbe gani labda kutokana na vile unavyowaona wanavyoishi, labda wanaishi vizuri au vibaya, unaweza ukawapa ujumbe gani?
Naweza nikawashauria, lakini mabinti wa humu wanaishi vizuri tu.
Labda kwa huo uzuri wanaoishi unaweza ukawashauria vipi, labda waongeze au wapunguze?
Wapunguze, wasiwe makahaba.
Na hasa hasa kitu gani ambacho wewe uliweza kukiona ni kizuri ambacho yani kinasababisha wewe uwasifie kwamba wanaishi vizuri, hasa hasa ni kitu gani?
Tabia zao.
Hii ni Jamii na Maendeleo TV, tulikuwa tunahitaji dakika ngapi za kupiga story na wewe, nafikiri hapa ndo nyumbani au sio?
Ndio, hapa ndo nyumbani.
Naona kuna kidogo biashara hii hapa, kuna duka bado mdogo mdogo, lakini ni kitu ambacho inaonekana kabisa mpaka umeweza kufikia hii hatua, huenda labda uliweza kujituma au kuna baadhi ya mambo ambayo uliweza kuyapitia ukaja kufikia sehemu kama hii na kuweka biashara hii. Hivi unaweza ukajaribu kuambia labda watazamaji hao wanajamii ambao unaokutana nao humu kwenye kijiji pia kwamba ni wanawezeshwa na ndugu zao ambao pengine wamesha kwenda juu huko. Je, vipi na wewe labda pengine mpaka
Kama vile kwa ushauri kwa watu ambao wanaotusikia, naweza tu nikasema watu wasianze kuikaa kilele mama au Kijana kama kijana yeyote ambaye ana akili kichwani, sio kuikaa kwenye mchakato wa kusubiri kwamba hadi nifanyiwe huduma, mfano na vizazi, mfano na wengineo.
Ndio.
Ajiendesha mwenyewe, anafanya mchakato wa kufanyeje, wa kujiendesha katika maisha, unajitafutia mwenyewe, sio uwe na watu wa kusikia katika mabari za kusema kwamba kijana huyu ni mlevi, kijana huyu ni nani, ni mwizi. Hivyo vyote hivyo ni vibaya sana, yaani ni kitu cha kujiendesha mwenyewe, kwa sababu ukishajiendesha najua hapo Mungu kweli anaweza akakusaidia, na katika kimaisha unaweza ukawa vizuri kabisa katika kimaisha, sio hadi uitwe eti wewe ni mwizi. Hamna, ni kujiendesha vizuri katika kijamii, ndo hata majirani ambao wanaokuzunguka wote kweli wanaweza wakakuona wewe unafaa na unafaa kweli kuishi na watu, ni kufuatana na jinsi unavyojiendesha, kwa sababu wewe ukijiendesha vizuri, hata majirani watakuwa na hamu zaidi ya kuweka katika watu na huwa unashauria watu wengine.
Ndio. Ya, nafikiri vijana wenzetu mmeweza kusikia ujumbe huu kutoka kwa blaza yetu. Labda tu tuseme tumeshukuru sana, asante asante, na nafikiri kwa yule ambaye ana masikio ameweza kusikia hiki kilichoongeleka hapa. Nadhani ni ushauri mzuri sana, mzuri mzuri mzuri, na kwa kila kijana ambaye ataweza kuzingatia ataweza kufanikiwa hata nusu ya alivyofanikiwa ndugu yetu hapa. Haya, asante, tukutane baadaye kwenye kipindi kingine. Nyuma ya kamera ni Makini.